Hakuna haja ya kuanzisha vita vya nyuklia ni maneno ambayo yametamkwa na mmoja miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu katika serikali ya Marekani akizungumza kuhusu mzozo uliopo kati ya Urusi na Ukraine, aidha Urusi na mataifa ya Magharibi, kwa kuwa kwa asilimia kubwa ni mataifa ya Magharibi ndio ambayo yanayoisaidia aidha yanayoiunga mkono Ukraine katika vita ambavyo vinaendelea kati ya mataifa haya mawili, kama inavyotajwa kwamba ni vita kati ya Urusi na Ukraine, ili hali ya kwamba ni vita ambavyo vinavyotajwa na wadadisi wa masuala ya kimkakati ya kwamba ni vita kati ya Urusi na Ukraine, ikiwa ni mataifa mawili ulimwenguni superpower ambayo yanapambana. Na tukio kama hili limewahi kutokea miaka ya 1960 na miaka 1970. Kipindi hicho kulikuwepo mashua za kivita za jeshi la Marekani ambazo zilikuwepo katika Bahari Nyeusi katika ukanda wa Uturuki, jambo ambalo lilipelekea muungano wa mataifa ya Kisovieti ambayo ni Urusi ya sasa kuweza kusimama kidete na kufahamisha kwamba nayo pia itapeleka mashua zake za kivita na silaha za nyuklia katika kisiwa cha Cuba kuwa tayari iwapo Marekani itatumia meli zake hizo ambazo zilikuwepo katika eneo hilo la Bahari Nyeusi kuweza kushambulia Urusi, basi mashua pia za kivita ambazo zina silaha za nyuklia ambazo zingekuwepo Cuba, basi zingeweza pia kushambulia Marekani moja kwa moja. Kwa hiyo tukio kama hili pia limewahi kutokea katika historia. Ilikuwa ni ukumbusho kidogo tu wa kihistoria ambapo hali imeweza kubadilika kufuatia rais wa Marekani kuweza kuiruhusu Ukraine, aidha kuruhusu jeshi la Ukraine kuweza kutumia silaha ambazo Marekani inatoa kama msaada kwa jeshi la Ukraine ili iweze kupambana na Urusi, kuiruhusu Ukraine kutumia silaha hizo kushambulia moja kwa moja ardhi ya Urusi, jambo ambalo hapo awali jeshi la Ukraine lilikuwa likiruhusiwa tu kutumia silaha hizo kwa kujihami iwapo kutakuwepo tayari magari ya kivita, aidha wanajeshi wa Urusi wameweza kuingia katika ardhi ya Ukraine, basi wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakiruhusiwa kutumia silaha hizo na kuweza kuwashambulia moja kwa moja wanajeshi na vifaa vyao pindi ambapo watakapokuwa wameweza kuingia katika ardhi ya Ukraine. Lakini kwa sasa kutokana na ruhusa hii ambayo imetolewa na rais wa Marekani kuweza kutumia silaha hizo moja kwa moja kushambulia ardhi ya Urusi, kitendo hicho kimepelekea rais wa Urusi kuweza kutoa msimamo mwingine na kuweza kutangaza bayana ya kwamba Urusi pia inaweza kujihami kwa kutoa silaha kwa mataifa ambayo ni rafiki kwa Urusi na hasimu kwa Marekani kama vile Venezuela, Irani na Cuba na mataifa mengine. Lakini kwa sasa moja kwa moja ilionekana taifa ambalo linahusika moja kwa moja na kile ambacho kinachoendelea kuweza kuishtua Marekani kwa njia moja au nyingine ni kuweza kutuma meli za kivita na nyambizi za kivita ambazo zina uwezo pia wa kubeba silaha za nyuklia katika kisiwa hicho cha Cuba. Iwapo Marekani itaona Urusi imeweza kufanya hivyo, basi inaweza kutafuta njia nyingine ambayo inaweza kupelekea mzozo huu uliopo kati ya Urusi na Ukraine kuweza kutatuliwa kwa njia nyingine bila ya kuwa njia ya ubabe kama inavyoonekana kwa sasa, wakati ambapo mataifa ya Magharibi yametangaza ya kwamba yatatoa msaada wa silaha za kutosha kwa Ukraine ili iweze kupambana kama inavyostahili dhidi ya Urusi. Wakati ambapo mataifa ya Magharibi yakiongozwa na Ufaransa yakiafikiana ni mbinu zipi ambazo zitatumiwa ili kuweza kutoa msaada wa silaha kwa Ukraine ili iweze kupambana na Urusi kama inavyostahili, Rais wa Ufaransa alifahamisha kwamba Ufaransa ipo tayari, aidha tayari imekwisha toa msaada wa silaha ikiwemo ndege za kivita kwa jeshi la Ukraine na kuahidi maafisa wa jeshi la Ufaransa kujielekeza nchini Ukraine kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ili waweze kufunzwa namna gani wanaweza kutumia silaha hizo wakati wa mapambano dhidi ya Urusi. Na kwa upande wake, rais wa Ukraine amepongeza hatua hii ambayo imefikiwa na mataifa ya Magharibi kuweza kutangaza na kutoa msaada huu kwa jeshi lake, kwa kufahamisha kwamba jeshi la Urusi linaendelea kushambulia Ukraine kwa kuwa Ukraine haina mfumo wa kuweza kujihami na makombora, aidha haina pia silaha ambazo ni za kisasa kwa kuweza kupambana vilivyo na Ukraine. Hivyo basi imeona ni kitendo ambacho kinastahili kupongezwa ili jeshi lake liweze kupambana kama inavyostahili dhidi ya uvamizi, aidha kile ambacho kinatajwa kuwa ni uvamizi wa jeshi la Urusi katika ardhi ya Ukraine. Na kama inavyofahamishwa katika vyombo vya habari, jeshi la Ukraine baada ya kukabidhiwa silaha hizo za kisasa kutoka katika mataifa ya Magharibi ikiwemo Ufaransa, tayari silaha hizo zimeanza kutumiwa katika mashambulizi ambayo yanalenga moja kwa moja ardhi ya Urusi na kuweza kusababisha uharibifu, jambo ambalo na rais wa Urusi amefahamisha kwamba wanajeshi wa Ukraine hawana uwezo Aidha hawana ujuzi wa kutumia silaha za kisasa ambazo wamepewa na mataifa ya Magharibi. Hivyo basi bila shaka silaha hizo ni wanajeshi kutoka katika mataifa ya Magharibi ndio ambao wanahusika na kushambulia moja kwa moja ardhi ya Urusi, na ndio jambo ambalo linatajwa kwamba limepelekea jeshi la Urusi kuweza kuchukua mashua zake za kivita na nyambizi za kivita kupeleka nchini Cuba kama ishara kwa Marekani ya kwamba Urusi pia ipo tayari kwa mashambulizi ya aina yoyote, kwa kuwa uwepo wa silaha nzito za kisasa katika mipaka na Urusi ni tishio kwa Urusi na ni jukumu pia kwa Urusi kufanya vivyo hivyo kwa kutuma silaha za kisasa ikiwemo nyambizi hizo zenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia katika kisiwa cha Cuba, ambapo itakuwa ni rahisi kwa Urusi iwapo kitanuka, aidha itapohitajika kuweza kutumia silaha kwa kushambulia Marekani moja kwa moja kutoka katika kisiwa cha Cuba. Na mzozo huu unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine ambao tayari umeleta sura nyingine ambayo inaonyesha kwamba ni mzozo aidha vita kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi ambayo yanaongozwa na Marekani. Ni mzozo ambao unatajwa kwamba jumuiya ya kimataifa imeshindwa kutatua mzozo huo. Na jambo ambalo linaloendelea ni ubabe kati ya mataifa haya mawili ikiwa ni Urusi na Marekani, japokuwa kwa kiasi kikubwa Ufaransa ndio ambayo inaonekana mara kwa mara kujihusisha na kile ambacho kinaendelea katika vita hivi ambavyo vinaendelea pia kati ya Urusi na Ukraine. Na utakapokumbuka kwamba katika kipindi hicho cha miaka ya 60 na 70, kipindi cha vita baridi na mvutano ambao uliokuwepo katika eneo hili la Bahari Nyeusi kati ya Urusi na Marekani, ili kuweza kuziwia moto usiweze kulipuka, viongozi katika kipindi hicho waliweza kuafikiana na kuweza kukubaliana, na jeshi la Marekani lilichukua jukumu la kuweza kuondoa mashua zake za kivita ambazo zilikuwa zikipatikana katika Bahari Nyeusi, jambo ambalo pia lilipelekea kuweza kupunguza uhasama uliokuwepo kati ya Urusi na Ukraine. Jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu kile ambacho kinaendelea kati ya Urusi na Marekani, aidha Urusi na Ukraine na mataifa magharibi, kuhusu uwezekano wa vita vikuu vya tatu vya dunia? Tuachie ujumbe wako.